Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nilirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nyumbani mwa Baba, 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 twende nyumbani mwa Baba, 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 twende nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa twende nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Baba. Amen. Amen. Ndio mwimbaji anaimba vizuri. Walipomwambia twende nyumbani mwa Bwana, akaiona furaha. Sijui wewe umesikiaje kuwa nyumbani mwa Bwana. Amen. Tunakwenda kuanza ibada yetu.
Tugomba dutangure service yacu.
Kwa hiyo tutaomba sote tusimame na tutaanza ibada yetu kwa maombi ya ufungulivu.
Turasaba twese duhaguruke. Dutangure service yacu n'amasengesho yo kuva.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa amani, twaliinua jina lako Bwana, twasema asante, uhimidiwe, uinuliwe, utukuzwe Mungu wa milele. Uko Mungu na utabaki kuwa Mungu daima siku zote ndani ya maisha ya mwanadamu. Baba, twashukuru kwa kuwa umekuwa na sisi muda wa wiki nzima, tumeona mkono wako Bwana, hukutupungukia wala kutuachilia. Haijalishi madhaifu yaliyojitokeza hapa na kule, lakini ulisimama kama vile Mungu kati ya taifa lako. Ndiyo sababu Bwana twashukuru, ndiyo sababu Bwana twasema asante, ndiyo sababu Bwana twainua tena ukuu wako mchana wa leo Baba yetu. Asante e Mungu wetu. Tayari Baba, tuko ndani ya hema lako kama vile Bwana ulivyotuahidi, ukasema tutakapokusanyika wewe Bwana utakuwa pamoja na sisi. Twakuhitaji sasa Bwana, uwe pamoja na sisi, uanze pamoja na sisi kama vile ulivyo Alfa. Baba, anza pamoja na mkutano, tukuone mwenyewe Bwana ukizirika ndani ya mkutano, hata mwenyewe Bwana tunapofika ukingoni, ukimaliza pamoja na mkutano. E Baba, kumbuka na wale bado wangali njiani, waongoze kwa amani na salama yako Mungu. Wanapoingia katika hema lako watalitukuza jina lako. Twashukuru Baba kwa neema hiyo. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu twaomba. Amen. Amen. Ndio walio na vitabu,
Afise ibitabo,
tutafungua namba 10.
turugurura inamba 10.
Wokovu ya Kiswahili namba 10.
Muri wokovu y'Igiswahili namba 10. Damu yako yenye baraka inayo
Tuosha makosa
ilitoka.
msalabani, Bwana Yesu ulipokufa, Nilipata wokovu, na siwezi na safi safi. Unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Yesu, Yesu ulivikwa miiba, kuangikwa juu ya mti, ulivumilia mateso, maumivu na majeraha. Ninataka kijito hicho, nende, nende na nikasafishwe sana, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Baba, Baba, kweli na makosa, moyo wangu wa udhaifu, mimi mwenye dhambi rohoni, nitaona wapi Mwokozi? Yesu, Yesu, kwako msalabani, naja, naja, ninakuamini sana. Unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. O safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Bwana, Bwana, nimefika karibu, unilinde kwako milele. Ufungue, ufungue kila kikamba, unijaze moyo mwenyewe. Na karibu, Unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Tutasoma Zaburi ya 95
Turasoma Zaburi ya 95
mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 6.
umurongo wa mbere kugeza kuri 6.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Amen. Karibu kwa maombi.
Kaze ku masengesho.
Ee Bwana, tuaja mbele zako. Neno lako linasema kwamba wewe ni Mungu mkuu zaidi ya miungu yote Bwana. Wewe unastahili Bwana kushujudiwa. Wewe unastahili Bwana kuabudiwa. Wewe unastahili Bwana kupewa utukufu. Baba, twaja mbele zako tukipiga magoti. Oh Bwana, magoti ya kiroho mbele zako ili tushangilie Bwana ukuu wako. Bwana, twasema asante, uko mwema Bwana, maana unatupenda, unatujali, unatushughulikia kama vile Bwana tulivyo kazi ya mikono yako. Ndivyo Bwana wakesha kwetu usiku na mchana, asubuhi na jioni, Bwana washughulika. Baba, twashukuru katika hiyo. Twaleta Bwana shukrani zetu kwako, twaleta sifa kwako, twaleta maabudu yetu kwako Bwana, maana hakuna mwingine zaidi yako Mfalme, ni wewe peke yako tu Bwana. Twaja mbele zako, ndiyo sababu Baba tulijua na kutambua kwamba wewe ni Mungu mkuu na Mungu mtakatifu, Mungu mkamilifu. Ndiyo sababu Baba yetu tunainamisha roho zetu mbele zako Bwana, upate kutusamehe Bwana, upate kuturumia Bwana, upate kututengeneza tena, tufanyike vyombo safi, tufanyike vyombo bora ambavyo Bwana vinakupendeza machoni pako, kama ulivyosema na Yeremia, nenda kwa mfinyanzi utazame jinsi anavyofinyanga udongo. Nasi Bwana tu mbele zako mtakatifu, utufinyange sasa Bwana, ututengeneze Bwana, utuondoe katika zile njia mbaya ambazo tulizozitembelea, uturudishe Bwana kwa njia ambayo ni kamilifu na timilifu, ambayo inapendeza machoni pako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twaomba damu ya Yesu Kristo iweze tena Bwana kusafisha, iweze tena kuosha kila ubaya wote Bwana, ili tukamilike mbele zako, kwa kuwa wewe ni Mungu mtakatifu na vilivyo mbele zako ni vitakatifu Bwana. Damu ya Yesu Kristo itunenee mema mchana wa leo, ili tuone uso wako Bwana. Tukuitapo Bwana utusikilize, tukuitapo Bwana utujibu. Ee Mungu, twahitaji tuone uso wako siku ya leo. Haijalishi Bwana madhaifu yetu, haijalishi Bwana Baba kutokukamilika kwetu, lakini tunalo jambo moja tu. Umesema Bwana, tutakapojirudi na kuanguka chini ya miguu yako Bwana, wewe Tukubali tena kama watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Acha tuone kibali sasa Bwana, tukubaliki machoni pako. Hata ndugu zetu bado wangali njiani, wanapoingia katika hema lako Bwana, wakubalike Bwana kwa utukufu wako, wakubali na wao Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twashukuru katika yote Bwana, ni kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwangika msalabani ikawa fidia kwetu, ili sisi tupate kuona wokovu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai twaomba. Amen. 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 Ndiyo, tunafika muda mwingine mzuri ambao ni muda wa kumwimbia Bwana.
Tugeze mu wundi mwanya mwiza, umwanya wo kuririmbira Imana.
Kwa hiyo tutakwenda kukaribisha wanasifa na maabudu ili waweze kutuongoza katika nyimbo za vitabu.
Rero turaha ikaze praise and worship kugira baturongore mu ndirimbo z'ibitabo.
Karibu.
Kaze. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Tunaenda kuimba wimbo wa 115 katika kitabu cha Wokovu wa Kiswahili. Pendo la Mungu ni kubwa,
Pasha habari hiyo, pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote, malaika waliimba, wachunga wakasikia, tunafurahi kujua, pendo la Mungu ni kubwa.
Tucha honjwa.
Vitunguu naona na matomate viko wanavisogeza sogeza,
Ibitunguru n'inyanya bacabisigeza, hanyuma ca dukaranga.
alafu baadaye tukaange sasa. Amen.
Amen.
Ndio mnapotazama huku mbele kuna watumishi ambao waonekani.
Muravye ngaho imbere hari abakozi b'Imana batariho,
Kuna mtumishi Mderwa ataonekana leo, ametumika, wamewashurutisha wende watumike.
hari umukozi w'Imana no musi naza kuboneka, bababwiye bakeneye kugenda gukora kuri uwo munsi.
Na kuna mtumishi wa Mungu Innocent, naye vile vile hajaonekana kwa kuwa yuko na appointment ya saa 8.
Hariho n'umukozi w'Imana Innocent na nyene ntaraboneka kubera afise appointment ya saa 8.
Ikiwa atamaliza mapema basi atakuja,
Niyaheza hakiri kare araza kuboneka,
na asipomaliza mapema basi itakuwa ndio hivyo tena.
adahejije kare nuko biza kuba.
Ndio sababu hawako kati yetu.
Nico gituma batari ngaha.
Amen. Amen. Tunafika muda mwingine mzuri.
Tugeze mu wundi mwanya mwiza.
Sijui kama kwa mtu anakumbuka huu muda.
Sinzi yuko hari umuntu yibuka uyu mwanya.
Kuna mtu anakumbuka eh?
Hari umuntu yibuka?
Ni muda gani?
Ni umwanya w'iki?
Wa wageni eh?
Ni umwanya wo kwakira abashitsi.
Nilipika pika macho nikaona
Ndaravye ndaravye mbona hari izindi shusho muri ishengero zitaba,
kuna zingine sura zenye mwi kanisa zikuwaki. Na nikaona kuna zingine ziko siku nyingi kabisa zionekana.
ndabona izindi haciye igihe kirekire tutazibona.
Nikasema hatuwezi kupita huu muda.
Ndavuga ntidushobora kuba kurengana umwanya,
Lazima na wao tuwape hata dakika moja tu.
dukeneye nabo tubahe n'umunota umwe,
Huenda wana kile ambacho wanaweza kutuelezea.
maybe hari icyo bafise bashobora kutubwira.
Basi kwa hiyo nitamkaribisha mchungaji Josephat, atatupokelea wageni.
Kuri ibyo ndahaye ikaze Pastor Joseph atwakirira abashitsi.
Karibu.
Amen.
Asante mchungaji kwa kibali hiki.
Urakoze Pastor kuri iyi chance.
Ni wakati wa kukaribisha wageni.
Ni umwanya wo kwakira abashitsi.
Mtu ambaye ni mara ya kwanza huko mbele kanisani anaweza kainua mkono.
Nimba ari ubwa mbere ukorana natwe ngaha, urashobora kuduza ikiganza.
Tunapenda wageni.
Turakunda abashitsi.
Mimi nikiangaza naona sote ni wenyeji,
Ndavye hose mbona twese turabasangwa,
ila huku mbele
ariko ino imbere
naona tuna mgeni
ndabona dufise umushitsi,
na yeye ndo atakuwa mnenaji wa neno leo.
na ino musi ni we aza kuduha ijambo ry'Imana.
Tutamsimamisha
Turamuha kaze ahaguruke yivuge kw'ishengero yivuge.
ajitambulishe kwa kanisa yeye mwenyewe.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Ndasimye guhagarara hano imbere y'Imana.
Nashukuru Mungu kusimama hapa mbele za Mungu,
Si ubw'ubushobozi bwanjye,
si kwa uwezo wangu, lakini kwa uwezo wa Mungu.
ni ubushobozi bw'Imana. Runo rugendo rwarangoye kugira nze.
Hii safari ilikuwa ngumu kwangu kufika.
Icya mbere nari mfise umuzigo wava muri Tanzania,
Kwa ya kwanza nilikuwa na mzigo kutoka Tanzania,
kandi uwo muzigo watumwe mu ndwi yahera.
na hiyo mzigo ulitumwa wiki iliyopita.
Nari menya neza ko nsubira kuwuronka ku munsi wa gatatu canke wa kane.
Nilikuwa nadhani kama nitaiona siku ya tatu au ya nne,
Ku munsi wa gatanu nagiye Washington DC,
lakini siku ya tano nikaenda Washington DC,
kandi bambwiye yuko indege yasitse.
wakaniambia kama ndege imeshafika.
Ntarasika nza numva ngo indege ntabwo irasika,
Kabla sijafika wakaniambia, wakasema eti ndege haijafika.
bituma nsubira muhira.
Nikarudia nyumbani.
Maze gusika muhira numva induru iravuze,
Nilipofika nyumbani nikasikia kelele,
abantu ariko barampamagara ku bwinshi.
watu wengi walikuwa wananiita kwa wingi.
Basi ndateba nditaba,
Nikapokea simu.
numva yuko muvyara wanje yapfuye.
Nikasikia mama yangu amefariki.
Muvyara wanje.
Oh, binamu yangu amefariki.
Basi ndabaza ni biki ko yari akomeye,
Nikasema ni nini? Mbona alikuwa hai?
avuze afashwe ubunyene kandi apfuye ubunyene.
Wakasema ameshikwa sasa hivi na amefariki sasa hivi.
Ndatangara kubera iki, byagenze gute?
Nikashangaa, nikasema imekuwaje?
Mpamagara abandi bantu ati raba ivyo bintu numva ivyo bibaye gute?
Nikaita wengine watu nikawaambia enda muone vile vimekuwaje.
Bavuze yapfuye.
Wakaniambia amefariki.
Ndababaza yishwe n'iki?
Nikawauliza amefariki na nini?
Barambwira ati yafashwe atanguye guhara,
Wakasema alianza na kupata diarrhea,
hama mu nyuma atangura kudahwa, yumva ibintu biduga amaguru, imitsi imenga igiye guhagarara.
alafu akaanza kutapika. Akasikia vitu ambavyo vinatoka miguu vinapanda.
Ubwo rero araza nyene tumutwara ku mahombi turamusengera.
Akakuja tukampeleka kwenye chumba cha maombi wakamwombea.
Nk'iminota nka 10
Kama dakika 10
Tumukuraho rero tubonye ko byanze tumutwara ku bitaro.
Tukamtoa hapo kwenye chumba cha maombi tukampeleka hospitalini.
Uwo munsi nyene kuwa gatanu ati none yapfuye, arapfuye.
Hiyo hiyo siku ya tano alafu akafariki.
Mu nkambi y'Inyarugusu hariho abantu umuryango we niho wari.
Kule Nyarugusu ndo familia ilikuwa.
Bavuze ati amafaranga rero tubantu keze guhamba uwo muntu.
Wakaniambia tupe pesa tuende kumzika.
Aho hari ku munsi wa gatanu.
Hiyo ilikuwa siku ya tano.
Ndagiye gutora umuzigo ndawubuze.
Nilikwenda kuchukua mzigo wangu nikaukosa.
Kandi iyo mu nzira nyene nkiri mu nzira numva iyo nkuru y'intuze y'ico kiriyo.
Hapo hapo niko kwenye barabara nikasikia hiyo ni habari.
Kandi aho ngomba nanze mpite ngaruka nzino oye nze muri semina.
Na hapo hapo nitaka nikuje hapa kwenye semina.
Numva biramenye umutwe cyane.
Nikasikia kama vinanifanya kichwa kinauma.
Bisa bisubira ngire gute ndahereza abantu amafaranga ati nimugendere muhambo umuntu.
Nikawapatia, vikanifanya niwapatie zile hao watu pesa waende kumzika.
Bamaze gusika ahantu wa muntu yapfira,
Walipofika hiyo fasi ambayo huyo mtu alifia,
bamwe bava mu makambi basa barafatwa nabo n'indwara.
wale watu ambao walitoka kambini na hao walipofika wakaugua nao.
Uwo munsi nyene ku munsi wa gatanu bamaze gufatwa n'indwara bakwita mu bitaro.
Hiyo hiyo siku ya tano. Walipoanza kuumwa wakaenda hospitalini.
Ati duha amafaranga aze kuvuza bano bantu.
Wakaniambia nami eti niwape pesa waende kuwapeleka hospitali.
Ndabaheza amafaranga baza kubavuza abantu.
Nikawapa pesa wakampeleka hospitalini.
Ati abana basigaye buno muntu nyene barafashwe tena.
Wakaniambia tena watoto wa huyu aliyefariki wamebaki na hao wanaugua.
Saa 8 y'ejo y'ijoro.
Saa 8 za usiku jana
Rero ubwo ndavyuka.
nikaamka.
Mvuze nubwo biri uko nkeneye kugira nkeneye gukurikira igikorwa c'Imana sino.
Nikasema hata iko hivyo lazima niende kwenye huduma za Mungu.
Ndiko ndaza ryo rya mbere ndabonye highway bayifunga.
Nilipokuwa niko njiani nakuja, ndio mara ya kwanza kuona highway wameifunga.
Dushitse ahantu kuri tano usanga tano bayugaye.
Tulipofika kwenye kile kilalo walikuwa wamekifunga.
Bamaze kuhafunga nsanga ngaho ndahamara amasaha abiri yose.
Na hapo nikasimama hapo kama masaa mawili yote.
Ndiko ndarondera uburyo nongera gusubira inyuma.
Niko naangalia jinsi nitarudia nyuma.
Wa muzigo ati wa muzigo nawe twawusikanye ngaha.
Wakanipigia wakaniambia na mzigo wako umeshafika.
Ku munsi wa gatanu aho mw'ijoro muri iryo joro nyene.
Hiyo usiku wa siku ya tano.
None zeko ntariho kandi ibintu ari rwanze none bigenda gute neza kubitora hariya.
Nikamwambia mbona siko na vitu ni vyangu, itakuwaje, nani ataenda kuichukua?
Vuze rero bibe mafu ni bagende batora abandi bantu.
Nikamwambia acha wengine waende kuchukua, lakini mimi lazima niende kwenye huduma ya Mungu.
Mugaze ndakurikirana igikorwa c'Imana. Haleluya. Ubwo rero niko impuzu urwo rugendo rwagenze rwabaye urugendo rw'amakonti.
So ndo hivyo safari yangu ilikuwa.
Ubwo imizigo rero bagenda bayitora n'ubu barasayipakira kuva mw'ijoro kuva ejo babikora kubera ntisindiho.
So mizigo walienda kuichukua tangu siku yesterday usiku, wako wanachukua hiyo mizigo wanatia.
Mugabo ndavuze ati ngiye mu gikorwa c'Imana habwa icubahiro.
Amen.
Ku izina ryanje nitwa Ndimugwanko Melchior.
Kwa majina yangu naitwa hivyo.
Ubwo rero kugira nitwe Ndimugwanko Melchior birafise impamvu. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya.
Amen.
Nkaba ndi umupasitori.
Kwa mimi kuitwa hilo jina kuna sababu, na mimi niko pastor.
Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Turaza kuvugana. Imana ibahezagire cyane.
Tutaongea mengine, Mungu awabariki sana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu katika familia ni
Uyu mwifamilia
mume wa mkubwa wake na Jacinta mke wangu.
n'umugabo wa mukuru wa Mama Happy.
Kwa hiyo katika familia ni ndugu
So mwifamilia ni kaka mtonyi wanje.
mdogo yangu. Na mmesikia siku ya Mungu tulijifunza juu ya majina.
Mwumvise last week twarize kugwa amazina.
Alipookoka
Igihe yakira Imana ndarahinduye izina ryiwe,
nilibadilisha jina lake nikamwita Ndimurukundo.
ndamwita ndi mu rukundo.
Na tangia hapo ametajirika. Tangia nimebadili jina lake.
Since then kuva duhindura izina ryiwe yaciye aba umutunzi.
Ndo huyo anasema mambo ya DC.
Nuyavuga ivyo muri DC.
Na ukienda Burundi
Na ugiye muri DC, muri Burundi
utakuta hospitali amejenga.
uzosanga afise ibitaro yubakishije.
Na kama uko Mkristo ukitujulisha ninaenda kwenye hospitali yake,
Na uri umukristo utubwiye yuko ugiye ku bitaro vyiwe bazokuvura ku mahera makenya.
utatibiwa kwa hela kidogo. Nyanza lake. Kama una mtu Nyanza lake
Nimufise umuntu muri Nyanza-Lac agwaye umenyeshe, na nyene ndamumenyeshe
akiumwa, nijulishe na yeye nimjulishe, apane recommendation kule,
kugira ababwire hariye,
na mtu huyo atatibiwa vizuri.
niyo muntu azokurikiranwa neza, azovurwa neza.
Kwa hiyo yuko katika safari ya kuwa mpastori,
Ari mu rugendo rwo kuba pastor, rwo kuba umupastori, ari gupimwa.
ni mjaribiwa, na Hizi safari za semina
Na izi ngendo z'amasemina
ni ili atimize vigezo vyenye kukubaliwa,
ni kugira ashitse ibikenewe,
baadaye ndo ainuliwe.
hanyuma mu nyuma aca aduzwa.
Ndo aliposema kwamba nikija huko kwenye semina
Nico gituma yavuze nziye muri semina
nitaingia kwenye kanisa.
nzoinjira mu ikanisa, nzoja mu ikanisa.
Basi viongozi wakasema mgeni kama huyo
Baso abapastori bavuga umushitsi nk'uyo
lazima tumpatie madhabahu.
dukeneye kumuha chance yigisha.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu aliyemsaidia
So turashima Imana yamufashije
hata katika changamoto hizo,
no mu byo yaciyemo byose,
lakini akasema nimeshaamua kwenda kwa kazi ya Mungu,
ariko aravuga nza ndadisaririnze gushika ku ikanisa, sisubira inyuma.
sitarudi nyuma. Na Mungu akamwezesha, leo tuko naye.
N'Imana iramushoboza, ino musi turi kumwe.
Kanisa tuseme nini?
Bashengero tuvuga iki?
Ahame.
Yimuke.
Kama inawezekana.
Kama inawezekana, mtumishi, hama, tunakuhitaji hapa.
Nimba bishoboka ushobora kwimuka.
Kwa hiyo tutamkaribisha kwa jina la nani?
La Yesu.
1, 2, 3.
Karibu mandugu, na Mungu akubariki pamoja nasi.
Na Mungu akubariki pamoja nasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji ameongeza akasema
Pastor yayungije aravuga
kuna watu ambao ni siku nyingi,
hariho abantu benshi haheze igihe kirekire, reka nabo basi tubahe chance n'umunsi umwe, n'atari umunsi wo gushima.
labda na wao tuwapatie hata dakika moja, hata kama sio siku ya kushukuru. Tunampa dada yetu Mapendo.
Turahaye dada wacu Mapendo
Wafundi mitambo ampe microphone.
aba
Sijue ameandaje, ama karibu hapa mbele.
bamuhe aho yasogeye imbere, sinzi ukuntu biteguye,
Aya, mpatie microphone kwenye yupo,
bashobora kumuha microphone ahari aramuce ishengero.
asalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amena kubwa.
Amena. Imana ishimwe kandi.
Amena. Mungu apewe sifa tena.
Nanjye ndashima Imana
Nami nashukuru Mungu
kuko yongeye kushikana mu ruhongore rwayo.
kwa kuniwezesha kunifikisha kwenye nyumba yake.
Nari maze iminsi ntariho, ndakwibarutse
Nilikuwa siku sipo, nilijifungua
ndi mu kwezi.
kati ya mwezi na wiki moja.
Ya rero ndashima Imana ku bihambaye n'ibitangaza yagiye irankorera.
Namshukuru Mungu kwa miujiza na maajabu Mungu aliyonitendea.
Imana yankoreye ibitangaza,
Mungu amenitendea maajabu.
irampa umwana agira gatandatu.
Mungu akanipa mtoto ambaye ni wa sita katika uzao.
Imana ishimwe. Hanyuma ibindi ndobishima mu masengesho.
Na mengine nitashukuru Mungu kwa maombi.
Amena.
Amen. Asante, tunamrudisha mikrofone kiongozi wa leo.
Turahaye turasubije microphone pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunashukuru kwa wageni wetu.
Turashimiye abashyitsi bacu
Hata kama mama amesema ameenda safari,
nawe muvuze ngo yafashe urugendo,
lakini kule kwetu kuko kawimbo kanasemaka papai mama inzala isili, maana mama anakia na mzigo
ariko hari ko mama avayo afise ikintu, ariko mama yavuze yagiye mu rugendo, umuzigo turawubona, ariko turazi igihe nicashika.
si vile. Lakini mama amesema alienda safari, mzigo hatujauona, lakini naamini kunako majaliwa mzigo tutauonaka tu. Amen. Amen.
Amen.
Usijiswali sasa, mbona ule mzigo hatukuona?
Ntimuyibaza kubera iki uyo muzigo tutawubonye.
Huko naandaliwa siku ambayo tutauona vizuri.
Uhaye gutegurwa umunsi umwe tuzawubona neza.
Amen, amen.
Amen.
Ndio tunaweza kusimama ili tuweze kumsifu Mungu wetu, vile vile kumwabudu.
Turashobora guhaguruka kugira duhimbaze Imana yacu no guhimbaza.
Karibu.
Kaze.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Yesu. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo
Cheza, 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 cheza. Jina, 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 jina ya kubwa Yesu. Jina ya kubwa Yesu. Cheza kwa ajili ya Yesu. Maana anatosha na yeye. Cheza, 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 cheza kwa ajili ya Yesu. Asante Yesu. Maana uko mwema Yesu. Unatosha na yeye.
Tusimame tuabudu, tusimame tuabudu.
Kwa maisha ya mwanadamu. Hakuna Mungu aliye kama na wewe Yesu. Hakuna anayeweza kama na wewe Bwana wa majeshi. Maana tumejiunga na makerubi na maserafi Bwana, tukikuinua maana unastahili Yesu. Tukisema wewe ni mtakatifu, tukisema wewe ni mtakatifu, tukisema wewe ni mtakatifu Bwana, unatosha na unaenea Baba. Hakuna Mungu aliye kama na wewe Yesu. Hakuna anayeweza jemedari. Baba, unapewa sifa na ubarikiwe, kwa maana hakuna anayeweza kama na wewe Yesu. Kwa muda na saa kama na huyu Yesu, unatosha na unaenea Bwana. Tunajiunga na makerubi na maserafi, tunajiunga na wazee 24 Bwana, tukikuinua, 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 maana unaweza Yesu wa Nazareti. Acha tukuabudu kwa muda na saa kama na huu. Acha tukuabudu kwa muda na saa kama na huu. Acha tukuinue kwa muda na saa kama na huu. Acha tukusifu kwa muda na saa kama na huu, maana unaenea Yesu. Asante Bwana Yesu. Baba, tuko mbele za uso wako Bwana, tunakomesha muda kama na huu Yesu. Tunahitaji Bwana ukingo na ulinzi Bwana. Baba, mwaka huu unaenda isha Yesu, tunahitaji ulinzi na ukingo wako Bwana. Tunahitaji utulinde Bwana, utulinde na utufunike na damu yako Bwana. Acha ulinzi wako pamoja nasi Yesu. Mahali tunapokuwa Yesu, mahali tunapolala Bwana, mahali tunapokuwa kazini Yesu, usingelitupungukia kamwe Bwana. Acha uende kuwa pamoja nasi Yesu, utuwezeshe Bwana, utupiganie Yesu. Mwaka huu Bwana wa majeshi, tumalize kwa amani na salama Yesu. Jidhihirishe ndani ya mafamilia yetu Baba, jidhihirishe ndani ya jamaa zetu Yesu, uonekane na ujidhihirishe ndani yetu Bwana. Asante maana uko mwema Bwana. Kwa siku ya leo Yesu, tumeona upendo wako kwetu Bwana, tumeona upendo wako Yesu, tumeona fadhili zako kimbilio. Baba, neno lako linasema tunawezeshwa kwa wewe ututie nguvu Bwana wa majeshi. Acha ujidhihirishe kwa ajili ya taifa lako, jidhihirishe kwa ajili ya taifa yako Bwana. Onekana Bwana na uonekane tena Yesu katikati yetu Bwana. Utuvike nguvu ya kusimama mbele zako, utuvike nguvu ya kutenda kazi yako kwa bidii Baba, utuvike nguvu tusimame na kuitumika kazi yako ipaswavyo. Baba, kundi la worship team Yesu, na iacha vitanga vya mikononi mwako Bwana. Jidhihirishe kama vile Mungu mzima Yesu. Utushike mkono Bwana ili tusianguke, utushike mkono Bwana ili tusimame imara, utuwezeshe Yesu kukutumikia kwa kweli na haki. Asante Bwana, asante Yesu Kristo. Onekana na ujidhihirishe Bwana, onekana na utende Bwana kwa ajili ya kundi Yesu. Tunahitaji uamsho Yesu, tunahitaji uamsho Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa sababu isiyotokana na wao, Baba, wakute mahali walipo, wajaze nao furaha yako kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa waone mkono wako kwa jina la Yesu. Baba, tunaenda kuinua mahitaji ya kanisa. Baba, unajua tunahitaji la kupata jengo katika jina la Yesu. Tunaomba Baba, fungua milango yote. Baba Mungu wetu mtakatifu, tenda muujiza Jehova, fungua milango ya kupata jengo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunaenda kupinga kila mamlaka yote ya kuzimu, kila mamlaka yote ya wachawi, mamlaka yote ya wawangaji, kwa jina la Yesu tunabomoa, tunaunguza mairizi, tunaunguza katika jina la Yesu. Baba Mungu wetu mtakatifu, kila pepo ya distraction inayosababisha watu wengine wanashindwa kushinda dhambi, kwa jina la Yesu wafunguliwe Baba, katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Mfalme, ibada yetu mikononi mwako. Tunaomba Mungu, bendera yako ipepee mahali hapa, kama vile umeshatangaza, umeanza pamoja nasi na utamaliza.
Pamoja nasi Baba, tunapenda Mungu wetu, endelea kucontrol kila kona ya jengo hili, kila kona ya kanisa hili, kila mmoja mahali alipo. Acha uwezo wako, acha nguvu zako, acha mamlaka yako, acha moto wako, acha deliverance yako imkute kila mmoja mahali alipo. Haleluya, asante Yesu. Acha malaika wako atembee tembee ndani ya ukumbi kuweka huru kila mmoja. Waliofungwa na nguvu za giza wawekwe huru, wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofungwa Baba na minyororo ya vifamilia, ya tabia mbaya, ya madhambi, kwa jina la Yesu wawe huru Baba kukutumikia. Asante Mungu, tunaomba amani ndani ya ulimwengu, tunaomba amani ndani ya nchi hii. Tunaombea wadogo kwa wakubwa, Mungu amani ndani ya familia zetu. Familia zinazokosa amani zipate amani kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja anayekosa amani ndani ya maisha yake, Baba apokee. Siku ya leo umesema umetutembelea kuja kutengeneza. Tengeneza Baba karama ya amani na upendo. Baba Mungu, tunaleta huduma yako Baba, uihamishe kutoka level kwenda level katika jina la Yesu. Pasiwe wa kusubiria wengine, pasiwe wa kutazama wengine, acha sote utupandishe level katika imani, katika jina la Yesu. Asante Mungu, tunatakasa madhabahu na atakayesimama kwenye madhabahu umtumie kama chombo katika jina la Yesu. Baba, pasiwe hata mmoja atarudi kama alivyokuja. Tunaomba haya machache Mungu, tukiamini utatenda zaidi ya maombi yetu. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen.
Amen.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Shangilia Bwana, haleluya, haleluya. Mungu ni mkuu, haleluya.
Amen.
Amen.
Ndiyo, tumetoka muda mzuri ambao ni muda ulikuwa kumwabudu Mungu na kumsifu.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu
wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu
wa uzima wa milele. Yesu wa uzima
wa milele.
Yesu wa uzima. Yesu wa uzima. Baba wa uzima. Yesu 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 wa uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda imba wimbo wa namba 275, 275. E Mungu mwenye haki, uniongoze huku katika mambo yote yanayokupendeza, ikiwa huku bila wewe vitisho
Siku ile adui zangu hawatakuwepo tena,
Uriya munsi abansi banje ntibazoba,
itakuwa tu ni furaha.
azoba ari umunezero.
Huko mikono tutaipepea.
Amaboko tuzoya.
Amen.